Usiponyanyua mikono swala yako iko salama, ukatia nia yako ukasema Allahu akbar. Lakini ilivyo sunna kunyanyua mikono mahala pa kwanza hapo ushasoma Suratul Fatiha, pengine umesoma na sura ya pili ya sunna, unataka kwenda kurukuu, tunaizungumza rakaa ya kwanza, unanyanyua tena mikono Allahu akbar, unakwenda katika rukuu. Wakati wa kutoka katika rukuu, baada tasbihi zako kuzikamilisha, unakuja katika rukuu, samia Allahu liman hamida. Hapo ni mahala patatu panaposuniwa kunyanyua mikono, hadhwa mankibaihi, kufika mkabala wa mabega yake mswaliji. Hapo nadhani tumefahamiana eh? Wa kaifiyatu adai hadhihi sunna, na namna ya utekelezaji wa sunna hii, an yarfaa kaffaihi, mswaliji kunyanyua vitanga viwili vyake vya mikono, mustaqbilan bihima alqibla, hali ya kuvielekeza kibla. Usije ukaweka mikono hivi alafu ukasema Allahu akbar. Hapana, ilivyo sunna uelekeze mikono yako kibla. Allahu akbar. Tumekwenda pamoja eh? Tayib, anatuelekeza hivyo shekhe. Alafu manshuratail asabi'i, wakati unanyanyua hiyo mikono, hivi vidole usivikusanye, huo umevikunjua. Allahu akbar, isiwe Allahu akbar. Tumefahamiana? Manshuratail asabi'i, lakini muhadhiyan biibhamaihi lishakhmatail udhunaini, hali ya kuelekeza vidole vyake viwili gumba katika hivi visiki vya masikio hivi. Kwa hivyo Allahu akbar, sio Allahu akbar ishe hapa, Allahu akbar, ile akbar ifike huku, alafu ndio ushushe mikono yako uweke hapa. Kwa madhehebu ya Imam Malik unaleta Allahu akbar, alafu unaishusha tena mikono yako chini, alafu unainyanyua bila ya takbira. Tunafahamiana? Kwa hivyo Allahu akbar, alafu ndio unaweka mikono yako eh? Hayo ni katika mapambo ya swala, kitu kinachoitwa haia. Na wakati mikono yako unaielekeza hivyo, ala an takuna kafahu makshufataini, kwa sharti ambayo viwe hivi vitanga vyake viwili vya mikono viko wazi. Sio haramu mtu kuswali akiwa amevaa gloves, lakini ilivyo bora mtu kuswali asivae gloves wala asivae soksi, ndio bora eh? Lakini akiswali na soksi, akiswali na gloves, swala haibatiliki. Hiyo ni suna ya kwanza na mahala pa kwanza. Rawa al-Bukhari wa Muslim an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qal, anasema Abdallah ibn Umar, raaitu nabiya, mimi nilimuona Bwana Mtume saa sallam, iftataha at-takbira, ameifungua takbiratul ihrami fi salati, katika swala, farafaa yadaihi, akanyanyua mikono yake miwili, hina yukabbiru, wakati analeta takbira, hatta yaj'alahuma, mpaka akaijaalia mikono ile, hadhwa mankibaihi, mkabala wa mabega yake mawili.
Wa idha kabbara lirukui, na akileta takbira kwa ajili ya kwenda kurukuu, vile vile rafaa yadaihi. Tumefahamiana eh? Wa idha kabbara lirukui faala mithlahu, anafanya kama alivyofanya wakati wa takbiratul ihram. Wa idha qala samia Allahu liman hamida, na anaposema samia Allahu liman hamida faala mithlahu. Wa qala, alafu anasema baada ya samia Allahu liman hamida, rabbana walakal hamdu mil'a samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du. Alikuwa anaomba dua hiyo. Alafu siku moja aliposema samia Allahu liman hamida, Mtume akamsikia sahaba wake anasema rabbana walakal hamdu hamdan kathiran mubarakan fihi. Hili neno sahaba huyu hakufundishwa na Bwana Mtume. Mtume alipotoa salamu akauliza, man qala dhalika, nani aliyoyasema maneno yale? Yule sahaba akasema, mimi ya Rasulallah. Mtume akamwambia, nimewaona zaidi ya malaika 30 waandishi wa habari wa Allah, kila mmoja anapiga mbio awe yeye ndiyo mtu wa mwanzo kutoa habari ya maneno matukufu haya uliyoyasema. Kwa hivyo samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu hamdan kathiran mubarakan fihi, ndio unakwenda zako. Na ukimwona mtu katika swala yake anakwenda kama bodaboda humo barabarani, jua hivi vipengele hivi vyote havijui, umeshafahamu eh? Kwa hivyo hakuna cha kumchelewesha humo. Akija samia Allahu liman hamida, Allahu akbar, akikaa julusu baina sajadataini, Allahu akbar, Allahu akbar, jua huyu dereva wa bodaboda alafu hana leseni. Umefahamu eh? Ehe. Lakini swala ina vitu vinavyoitwa abuadh. Hizi hayat, hizi hayat ndio inaifanya swala yako ipambike, swala yako ipendeze. Kama wewe mwenyewe vile unataka kwenda safari, unachukua kanzu yako inanyoshwa pasi, koti lako linatengenezwa vizuri, viatu vyako vinapigwa kiwa angalau ya nyumbani na mama watoto, unatoka kwa hishma na nidhamu. Hata yule mke barabarani akikuona tena anakuwa na furaha ya kumwambia shoga yake, mume wangu hivyo. Ushafahamu eh? Lakini kiatu yebo yebo, nusu mkate, shati hilo hilo, kila ukitoka nyumbani ndio hilo hilo. Hata akikaa hivi akiangalia kule Taveta, yule akosi kuwa baba yake Pandu yule. Kwa nini yule shati ile? Ha. Isiwe hivyo bwana eh? Tayib. Kwa hivyo kumbe haya tuliyoyasoma katika vitabu vya babu yana hadithi zake zimetoka katika Bukhari na Muslim. Uongo bwana? Usikidharau kitabu cha babu eh? Mwenyewe kakitajina kile Irshadu Almuslimina. Tayib. Suna ya pili ya haia, wad'u yadahu, ni kuweka mtu mkono wake alyumna, wad'u yadihi alyumna, kuweka mkono wake wa kulia ala dhahari yadihi alyusra, juu ya mgongo wa mkono wake wa kushoto. Wadhalika fil wuqufi, pale anapokuwa amesimama, mkono wa kulia utawalie mkono wa kushoto eh? Usije ukafanya hivi, mkono wa kushoto ukawa juu ya mkono wa kulia. Labda iwe kuna dharura, lazima ule mkono wako wa kulia hauna nguvu, pengine ushikwe na mkono wa kushoto, lakini ilivyo sunna, mkono wa kulia utawalie mkono wa kushoto.
Tunakwenda pamoja hapo. Wayaqbidhu ala lyusra, nimeruka. Wa kaifiyatu dhalika, namna ya kutekeleza suna hii, an yadaa yadahu lyumna, ni kuweka mkono wake wa kulia, ala dhahari kafin, juu ya mgongo wa kitanga, alafu warusughi lyusra, na hichi kifundo cha mkono wa kushoto, yani mkono wako wa kulia uwe umekamata hapa baina ya huu mgongo wa kitanga na huu mfupa huku, sio kama tunavyofanya baadhi ya wengine tukaweka hivi. Inavyotakiwa ukamate hapa, na kama utakamata hapa huwezi kuweka huku, Ni lazima ushushe hapa ndio utapata nafasi hiyo. Tumefahamiana hapo? Hiyo ni sunna ya abuadhi ya pili. Lakini kama hukushika naam, hai naam, inanitangulia ulimi hai hiyo Tayib. Lakini kama hukuweka hivyo, swala yako haitokuwa na tatizo lolote. Lakini tulivyomuona Bwana Mtume alikuwa anafanya hivyo, na Bwana Mtume anatuagiza sallu kama raaitumuni usalli. Tayib. Haya, wayaqbidhu ala lyusra biasabii yadihi lyumna wayakunu mahallu dhalika tahta sadrihi wa fauqa suratihi, na hapo mahala pa kuweka hiyo mikono inakuwa juu ya kitovu chake na chini ya kifua chake. Maana yake anaweka hapa, asiweke juu ya kifua na wala asiweke chini ya kitovu. Sawa? Hiyo ndiyo haia ambayo iliyoonekana kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, li khabari Muslim an Wail ibn Hujuri radhiyallahu anhu annahu raa an-nabiyya rafa'a yadayhi hina dakhala fi salati thumma wada'a yadahu al-yumna ala al-yusra. Hiyo hadithi ya kwanza katika riwaya ya Imamu Nasai. Thumma wada'a yadahu al-yumna, kisha akaweka mkono wake wa kulia ala kaffihi al-yusra, juu ya kitanga chake cha mkono wa kushoto, warusughi, na hichi kifundo hapa, wasaidi, na huu muundi. Kwa hiyo alikamata hapa alimuona katika sura hiyo. Tulizungumza ile sunna ya kwanza ya haia ya kunyanyua mikono, mmetajwa mahala mutatu Pazingatie mahala humo. Mahala pa kwanza katika takbiratul ihram, mahala pa pili wakati mtu anakwenda kurukuu katika rakaa ya kwanza, mahala pa tatu ni wakati wa kutoka katika rukuu ya rakaa ya kwanza. Sehemu nyingine zote haikusuniwa tena kunyanyua mikono, isipokuwa mtu atakapokuwa anatoka katika tashahudi ya kwanza katika swala za zenye tahiyatu ya kwanza, wakati ule anapoinuka kutoka kule chini, anaporudi huku juu, ndiyo inasuniwa tena kunyanyua mikono. Kwa hivyo swala iwe ya rakaa mbili, iwe rakaa nne, sehemu za kusuniwa kunyanyua mikono ni hizo ambazo tumezisema nne. Sehemu nyingine tena itakuwa kama zile pembea za nasari. Umefahamu bwana? Hazina umuhimu wowote, na zikiwa nyingi zinaweza zikabatilisha swala. Na siye hilo ndio tamko ile, Allahu Akbar, Sami Allahu Akbar. Jamani, swala alaikum bililmi, Swala jilazimisheni kusoma ndugu zangu, kaeni katika majlisi za ilmu ndugu zangu, ili tunapofanya ibada ile ibada iwe katika sura iliyoletwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibada ni kitu kikubwa sana, haifanywi kwa ujanja ujanja. Hii wanasema wenye kusema, Wa kullu man bighairi ilmi ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu.